Uko peke yako unasema Yesu ata. No, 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 no. Yesu ata atakapo pa. No, no, no. Atakapo. Alafu wanapita pembeni wanakuangalia. Mzee msomi yule na kipara cha kisomi anaongea peke yake. Wanaweza kumpigia simu mke wako kwamba hey, tayari muaishe utumbi kimeshachachamaa. Kumbe ndo unamaliza beti la pili. Alafu unafika kufundisha kwaya, wamefika wanne. Mwisho wanakuvunja moyo, unasema nilikuwa na wimbo mpya, anyway tutajifunza wiki ijayo, labda tutakapokuwa wengi. Unafika wiki ijayo waliokuwepo hawapo, wamekuja wengine. Mwisho mtakuwa mnajikumbusha zile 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 zile. Rafiki yangu, nafikiri unakubaliana na mimi kwamba viumbe hawa pasua kichwa. Kama una hasira, unazira, unasema kuanzia leo tafuteni mwalimu. Usizile, hawa ndio viumbe pasua kichwa. Mwenye naye mwenyewe mwenye nao hawa viumbe amewaandalia mpaka jehanamu. Hawaogopi, hawatishiki. Hasa unafikiri wataiogopa kwaya yako isiyo na jehanamu, isiyo na polisi, isiyo na virungu? Waiheshimu kwa kipi? Yaani hawa viumbe ni tabu. Ndio viumbe hawa. Nilienda kanisa moja, nilikutana na vituko. Wazee wanaposoma matangazo, utasikia Jumatano maombi, ye mwenyewe haji. Jumaa ngapi fellowship hajawahi kuhudhuria. Na nini na nini. Ndio hawa viumbe hao. Hii semina ilipitishwa na baraza la wazee, lakini usije ukakuta kuna mzee hata kanyaga hata unyayo, alafu ni mzee wa kanisa. Wakati wazee nyinyi wazee wa kanisa ndio ma security wa kanisa. Nikifundisha vitu vibaya hapa, nyinyi mnapaswa kusema mchungaji, no, unalipeleka kanisa siko. Msaidieni, maana wakati mwingine mchungaji anaweza kaniogopa kwa sababu ni rafiki yako. Sasa anyway, Mungu asaidie hivyo hivyo, tutarekebisha baadaye. Lakini nyinyi mnapaswa kuliangalia kanisa. Ndio maana siku zote nasema baraza la wazee ndio kamati ya maombi ya kanisa. Na ndio maana wanapaswa wao, kama ibada inaanza saa 1, wao wafike hapa saa 12 kungurumisha maombi, kuombea ibada, kuombea nyimbo, kuombea vitu gani, kuombea. Ndio kamati ya maombi. Na Biblia haijaficha, inasema hata swala la kuombea wagonjwa ni kazi ya wazee wa kanisa. Kama hawaombei, basi tutakuwa tumenyang'anya tenda yao. Lakini ukisoma Yakobo 5 mstari wa 14 anasema kama kuna mtu hawezi kwenye kanisa lenu, na awaite wazee, wafanyeje? Wamuombee. Kuomba kwao kwa imani kutamsaidia huyu mgonjwa. Leo pepo linalipuka, unakuta mzee katimwambio. Anasema waite maombi, waite wale kundi la maombi, waite, waite. Biblia imesema tuite kundi la maombi. Imesema tuite wazee. Haleluya. Yaani hao viumbe tunafanya semina hapa. Unashangaa vikundi vya kanisa havipo. Wanaita kwaya kina mama, hatupo. Kwaya vijana, endelea, hamna. Si kwaya nini? Hatunajiuliza, hivi kanisa tuliunda vikundi vya nini kama kwenye matukio havihusiki? Nilienda kanisa lingine ndo nilikuta vituko. Kanisa limeandaa semina, wengine wako kule wanasema da da sa sa da. Alafu wanatuma mtu wanasema kamwambie fundi mitambo apunguze sauti, hivi inaingiliana na mazoezi yako haya. Wachungaji mna kazi, mmeitwa. Yaani unaandaa Semina ya kanisa. Mwingine anaweka activities za kwake huko. Sasa kama unafanya mazoezi ya do re do so so, utasoso wapi kama sio hapo? Miaka yote huko umefanya mazoezi, umefika sasa wakati wa practical. Muimbe kwenye semina, muwepo mwanzo mwisho. Hii ni semina ya kanisa. Unajua mtakuwa mnitendei haki, mimi niache familia yangu nije kukaa na mabenchi hapa. Hiyo itakuwa sio fair. Nafikiri mimi simpendi mke wangu. Nampenda mwa, nampenda. Lakini naamua kumwambia mama, kaa huko Tukuyu kula matata, kula maviazi. Kwanza nikahudumie watu wa Mungu pale. Alafu wewe unaniachia kiti. Mchungaji, tuko wote kiroho, nimekuja kufundisha viroho vya watu hapa. Kama ungetuma kiroho, si ungeniambia na mimi nitume cha kwangu, kwani mimi cha kwangu kisingefika? Kwamba mchungaji aseme jamani, mchungaji yeye hayupo physical, lakini kiroho chake amekituma, kwa hiyo na nyie mtume viroho vyenu, viroho vije vifundishane hapa. Yaani mimi nije physical kwa mwili kabisa, alafu wewe unaniletea kiroho. Mchungaji, tuko wote kiroho, wakikupigia waambie ushindwe kabisa. Mimi sikuandalia semina viroho vyenu, nimewaandalia nyie. Uje na kiroho chako na mwili wako uje hapa. Ndio maana hata viongozi wenu wa kwaya mnawatumia viroho. Mwenyekiti, tuko wote kiroho, ndio kitapiga step. Ndio tutakifundisha nyimbo mpya kiroho chako. Kuna watu wanasema kwamba mahubiri haya sitakuwepo. Nilijua kuna wengine ndio namalizana nanyi.